Rabbil alamin بنعمته تتم الصالحات. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehema mtume wetu na wala amani yake na ali zake na masahaba wake, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha katika hoteli ya Paradise International Hotel pamoja na wafanyakazi wa hoteli hii, wakatupokea kwa uzuri na tukaonana watu tofauti tofauti, tuko Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Waarabu, sijui nani. Katika wafanyakazi wa hoteli pia kuna Waislamu waliokuwa si Waislamu, lakini sote tumejumuika, tumekuwa kitu kimoja, kwa sababu sote tunatokana na Adam na Hawa, sote ni binadamu, tunatokana na mchanga na asili yetu. Leo tumefanya karamu yetu hii kwa maksudi ili tukutane sote pamoja, tukumbukane, tusameheane kama tumekoseana, ili tufaane, tukaja tukaonana tena mara nyingine, sio kama hapo tunakaa njiani, ala nani huyu Jenifa huyu wapi kutoka Paradise, ana tatizo njiani, naweza kusaidia, namjua nani huyu, haya sijui Jacqueline, sijui nani manager. Kwa hivyo tena tunashukuru sana, tunaona fursa Mungu katupa hii fursa kubwa, tumeitumia. Ndani ya Uislamu sisi tumehimizwa, ukikutana na mwenzako sema naye, mpe nasaha, awe Muislamu asiye Muislamu. Hii zote ni neema katika sisi Mwenyezi Mungu. Tukutana tumefurahi, wala hatujaweka tofauti. Weka tofauti fulani fulani, sisi mweupe mweusi, kama hivi sisi Muislamu hatuweka tofauti kabisa, tumekaa sote kwa uzuri, alhamdulillah. Lakini tunatumia fursa sisi, Uislamu wetu unatuamrisha, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile ambalo unapendelea nafsi yako. Wapendelee watu jambo ambalo unapendelea nafsi yako. Sisi tukiwa ni Waislamu, itikadi yetu tutakufa, tutafufuliwa, tutahesabiwa. Ukifanya amali njema minalfaizina, umefaulu, utaingia peponi. Akifanya mtu amali mbaya ataingia hasarani, atakwenda motoni, kwa mujibu wa makosa yake aliyoyafanya. Itikadi yetu sisi Waislamu, na ndio ilivyo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu. Sasa tukikutana kama hivi, sisi huwa tunakuja kuuliza siku ya Kiyama, nyinyi mlikaa Paradise wiki mbili, je, mliambiana kitu gani wenyewe kwa wenyewe kwanza Waislamu? Je, mliwaambia nini wenzenu, ndugu zenu wa binadamu wenzenu, mliwaambia nini waliokuwa hawako ndani ya Uislamu? Kwa hivyo sisi tunasema, lakini Mwenyezi Mungu anatuona. Mtume sasa mwanzo anaambiwa, ilishuka aya akaambiwa, andhir ashirataka alaqrabin, wahofishe jamaa zako wa karibu. Hajaambiwa anze na watu wa mbali, jamaa zako wa karibu. Akawaita, ukoo fulani, ukoo fulani. Mji wa Maka ndio kwanza kuna majabali, hakuna sasa kama Al-Kaaba ile msikiti mkubwa, kuna majumba makubwa ya minara hakuna, vijumba tu vidogo vidogo, jangwa tuna majabali. Akapanda juu ya jabali akawaita wale jamaa zake, ukoo fulani, ukoo fulani, ukoo fulani fulani. Akawaita wakakusanyika watu, akamwambia, mimi nawahofisha nyinyi na adhabu iliyokuwa iko mbele yetu, ambayo adhabu kubwa. Haya, adhabu gani hiyo? Anasema ni kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kumtii, kujua kwamba kuna dini ya haki. Katika wale aliowaita yuko ami yake. Ami maanake ndugu na babake, baba mmoja, anaitwa Abu Lahab, ndugu na babake, baba mmoja. Huyo akamgeukia akamshambulia Mtume sallam na akamwambia, alihadha jamaatana, hivi wewe umetukusanya kwa jambo hili tu basi unatuhofisha sisi? Akamwambia, tabban lak, yani maangamivu yako, ushaangamia wewe. Mwenyezi Mungu hajakubali, hakumteremshia adhabu wala nini, kashusha sura fupi, sura Tabbat yada abi lahab wa tab, ya kumtetea mtume wake kwamba Mtume sio alioangamia, alioangamia ni yeye yule Abu Lahab. Kwa tabbat yada Abi Lahab wa tab, imeangamia mikono ya Abu Lahab na yeye mwenyewe ameangamia. Maana kuangamia hayuko na rehema Mungu, atakwenda motoni moja kwa moja, hala hatoki daima, kwa sababu Qur'ani inasema kweli, haigeuzi maneno. Na angelikuwa hodari angesilimu ili amwendee kinyume Mungu. Kama angelikuwa hodari na maneno ya Mungu si ya ukweli, angetoa shahada basi mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, naingia ndani ya Uislamu. Tuone hii adhabu ya Mungu nitaipata, lakini hakujaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu, inna Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoa anamtaka kuingia ndani ya Uislamu na anamwezesha man yasha, na anampoteza mtakaye. Na sisi sote ni waja wake, lakini anafanya hivi kwa kuwa yeye ndiye anayechungulia nyoyo zetu, anamjua huyu mwema, huyu mwovu, huyu atakuwa mwovu, mwisho wake atakuwa mwema, huyu sasa hivi anajifanya mwema, mwisho wake atakuwa mwovu. Mwenyezi Mungu anatujua hayo yote yapo ndani ya Uislamu yanatueleza. Kwa hivyo yule bwana sura nzima ikamshukia yeye, akaambiwa tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomnufaisha mali yake wala kile alichokichuma. Kama yeye alikuwa ni bilionea, ana watoto wengi, akamfanyia jeuri mtume wa Mungu, basi Mungu anaanza kumtolea bakari, kumwambia haitomsaidia mali yake kumnufaisha kwa lolote wala kile kichumo chake. Alafu Mwenyezi Mungu akasema sayasla naran dhata lahab, atauingia moto mwenye mgurumo mkubwa. Moto huo huwezi kufikiri, si moto hizi za humu, hii ni cheche katika moto huo ule alioumba Mwenyezi Mungu. Hii ni moto ya dunia huo. Katika hata Mungu na yote imewaka, chenye kijiji kizima kimewaka moto, huwa ni cheche katika cheche za moto wa jana wa akhera. Akasema sasa nara dhata lahab, atamwingia moto wenye mroromo mkubwa, wenye ngurumo. Wa mraatuhu hamalat alhadab, na mkewe ndio mchukuzi wa kuni, ataingia pamoja na mumewe motoni, kwa sababu huyu mke huyu ndio atakuwa akimfanyia kejeli mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, kimtetea maneno ya fidhuli, maneno chafu chafu. Wa mraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablum masad, mwanamke huyu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamchukua shingoni mwake atakuwa na kamba, zile kamba wanachukua watu mashamba wakasokota, kisha akaeka juu, akachukua mzigo wake akaweka ule ile kamba yake ataikuwa nayo, ndio itakuwa symbol yake, signal kujulikana, ala huyu ndo anasema Mungu na Qur'an, na kamba yake mwanamke huyo, na jina lake lilikuwa zuri zuri, anaitwa Ummu Jamil, lakini haitomsaidia akhira na jina lake zuri wala na uarabu wake aliokuwa nao kwamba ni Mkureshi, haitomsaidia. Kwa hivyo tumekutana hapa tunafuata maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile ambalo nafsi yako unapendelea. Sisi kama ni Waislamu tunaona nyinyi ni ndugu zetu, tunajua nyinyi wasomi, mnafahamu, mnafuata kule vitu mbalimbali, mnafuatilia, wengine elimu yao unashika kwa kufuatilia, lakini hatusemi kwamba tunawalazimisha, hatuwalazimishi, lakini tunaambia jamani, fungueni macho, uangalieni Uislamu, uangalieni Uislamu. Uislamu ndio dini ya haki, wala siitetei mimi tu, haya ni maneno ya Mungu. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwa watu wote wanakubali kwamba kuna Mungu, basi Mungu anatuambia na Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni ya Uislamu, ni ya Uislamu, dini ya Uislamu. Alafu aya nyingine nasema man yabtaghi ghaira al-islam dina, ghaira al-islam dina, yule anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu, fala yuqbala la, hatakubaliwa siku ya Kiyama. Akaenda na mambo yake akasema, mimi nimekuja niko na kitabu fulani, mimi nafuata kitabu fulani, nikimfuata fulani. Na tunaona leo wanasuka watu wanajifanya ni mitume. Hakuna mtume tena baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini ni ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema man yabtaghi ghaira al-islam dina, anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu fala yuqbala la, Mwenyezi hatakubaliwa. Na mwenye kukubali nani? Ni Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu hataikubali dini hiyo. Wakae wafikiri. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya sura nyingine, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu kwanza sura hii amejitakasa kama kuna watu wanamshirikisha na kuna watu wanaona labda Mungu labda kama ni mtia mfano tu na viumbe vingine, Mungu hana mfano. Yesu kajitakasa, tabarakalladhi, utakatifu na yule ambaye biyadihi mulku, kwake yeye uko ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu ni mweza. Korona mfano hayo tosha kabisa. Alikuwa mbabe aiondoshe sasa hivi, alikuwa bingwa na elimu na ujuzi sasa hivi afanye iondoke sasa hivi, kufungua tunafungua hakuna. Lakini Mungu anaweza kuondosha ulimwengu mzima, kufumba jicho na kufungua, hakuna binadamu tena, wala hakuna majini, hakuna wanyama, hakuna nyumba, hakuna chochote. Kwa sababu sisi sote ni miliki yake. Iko sisi ni miliki yake, mtu kwenye kitu chake anasalifu anavyotaka. Kama pesa yako unayo ndani ya pochi, Beatrice, na pochi yako sasa unasalifu unapotaka, mwingine mtu unatoa kitu kidogo, hutaki kutoa pochi yako umetumia mwenyewe. Kwa hivyo alafu akaendelea kusema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, Mwenyezi Mungu huyu ndio yule aliumba mauti na uhai. Katanguliza kutaja mauti. Mauti ni jambo la yakini la hakika. Kila mmoja anakubali kama kuna kufa. Hakuna aliyefunga hata mmoja kama kuna kufa. Binadamu wote wote wanakubali kifo kipo, na ndio maana watu wanaogopa sasa hivi kufa. Watu wanaogopa kufa na kufa kipo, kifo kipo. Ingia utakapoingia. Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'ani, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapoingia, mtakapokuwa mkiingia kwenye majengo mkafunga, hapiti hata hewa haipiti, mko nyinyi tu. Ataingia Israeli mtoaji roho huko ndani, utajiuliza kapitia wapi na anatokea na roho yako kwenda nayo wapi? Qur'ani inatuambia aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mtakapo majengo yaliokuwa yameshikamana ukaona hii ndio ngome, mizinga ikipigwa hapa haipasuki ngome hii, nyuklia yote ikiangushwa hapa, hii ngome haisambaratiki. Ataingia malakul maut, malaika maut ataingia, atachukua roho yako. Liyabluwakum, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mauti na uhai. Uhai hauna uhakika, kutoka mambo tumboni kwa mamake, ima umbo litakamilika, ima umbo lisikamilike, akatoka sio hai, au akatoka anakufa kwa kuzaliwa, au anakufa tumboni, au ataishi siku moja, hilo tunajua. Kwa hivyo uhai hauna hakika sana, katanguliza mauti. Mauti ndio jambo la uhakika. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Amefanya hivi kuumba mauti na uhai ili Mwenyezi Mungu awajaribu nyinyi viumbe, sio Waislamu, viumbe wote, Waislamu na ni binadamu na majini. Liyabluwakum, ili awaonje, awajaribu, ayyukum ahsanu amala, yupi wenu atafanya amali nzuri, yupi wenu atakayefanya amali nzuri. Wa huwa al-azizul ghafur, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mshindi, hakuna kumshinda Mungu. Wa huwa al-aziz, yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mshindi. Alafu kafuatisha na jina lingine, wa huwa al-aziz al-ghafur, lakini Mwenyezi Mungu msamehevu, na Mwenyezi Mungu msamehevu sana, anasamehe sana makosa hayo yanayofanywa haya Waislamu. Kwa sababu Waislamu kila mmoja kakaa kitako chini, anajua kuna Mungu. Turudi sasa, korona isinipate mimi. Hamwamini hata shehe kwamba dua naombee dua mtu naye hamtegemei. Kuna mambo mengine naombea shehe, niombee bwana na jambo fulani. Sasa hivi kila mtu anaomba dua, ya Rabbi korona iondoe isinipate mimi, ya Rabbi hii korona, ya Rabbi iondoe korona leo kabla kesho. Na Mungu anasikia kilio, anapokea dua zetu, awe Muislamu asiwe Muislamu, kwa sababu sote ni wake sisi. Sisi katuleta hapa, lakini lengo ndio hilo, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, awaonjeni yupi wenu atakayefanya amali njema, wa huwa al-aziz. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mshindi, ana nguvu, tena ndiye msamehevu. Ndugu zangu, sitaki kuwaweka sana chakula, pengine watu wengine washakuja mpunga, penda wakae pahala pata upepo, wengine pengine wana uraibu wanataka alale, wengine wanataka kuendelea na shughuli zao. Mimi ninasema maneno haya sijakusudia kuwakera waliokuwa wana itikadi kinyume na Uislamu, lakini nimetumia wajibu wangu tulioambiwa na Uislamu. Ukikutana na mwenzako hata dakika moja utaulizwa sikia, bwana ulikana meneja wewe pale Paradise, Ulimwambia nini meneja? Sasa tumeelewa bwana, nikipiga channel hii pale kwa TV, anaambia hapa sikupepo nje kidogo huku kwenye bustani, nisiongea kitu. Ala, muda wote kipindi kwa hivyo na meneja. Nitakuwa na masuala, nitakuwa na kazi kwa Mungu, mimi itabidi niwajibike. Kwa nini hujamueleza meneja habari yeye kwamba atakiwa swali? Meneja akae vizuri, meneja asifanye hivi, meneja waamrishe afanye kazi wake, au afanye insafu, afanye uadilifu. Ukifika mwisho wa mwezi meneja apange mishahara yao kwa wakati, asicheleweshe. Kitu nakwambia hivi kabisa. Nishamwagia tena, najitetea. Najitetea ndio nishamwagia tena. Nafikiri wafanyakazi wanacheka, wanasema ndio kumpatia wewe. Meneja ukifika mwisho mwezi pa wape wafanyakazi haki yao kabla jasho lao halijakauka. Umefahamu eh? Kabla jasho halijakauka na mashallah full. Wateja wetu mashallah, Mungu awabarikie. Na wafanyakazi wetu Mungu awabarikie. Na sisi sote Mungu atubarikie. Nimesema maneno haya, yule anayehisi ana jambo ataka kuzungumza na mimi pembeni, ahlan wa sahlan, namkaribisha. Hakuna ubaya wote, wala ukitoka katika dini nyingine kwa Uislamu huyu kama ndio umekosea dunia au utaharibikiwa au watu wako kama watakutenga, watakupiga vita, hakuna lolote. Huko mwanzo walisilimu watu wakapigwa kweli kweli, hawana wa family. Kuna Bilal anaitwa Ibn Rabah katika mtu wa Afrika wa Ethiopia, kalazwa chali katika nchi za Kiarabu, jua kali mchana kama mwezi Mungu, analazwa anawekewa jiwe kubwa kifuani mwake, anaambiwa adhabu hii haikuondokei mpaka umkufuru Muhammad, yani umpige umkanushe. Yeye akanasema ahadi ahad, hajui lugha ya Kiarabu, lakini anasema ahadi ahad. Maana yake nini? Mungu mmoja, Mungu mmoja, hakuna mpango mwingine. Mungu hakuzaa, Mungu hana mtoto, wala Mungu sio, hakuna Mungu mwana wala Mungu mtoto. Wala tuseme hivi kukejeli dini nyingine, ndio Uislamu ndio ulivyo, ndio haki sasa. Mtu akitaka sitaki, anaona hapa kwamba ndio hataki kugeuza, atakuja kugeuza haki mbele safari. Hatupendi sisi tukikutana mitihani. Sisi wenyewe Waislamu hapa tunahimizana kila siku, tumesifiwa sisi na Qur'ani. Qur'ani kuna aya inawasifu waumini. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, anaambia waumini, nyinyi mmekuwa umma bora, ukhrijat linnasi, katika umma zilizotolewa kwa watu. Huko nyuma kuna umma nyingi, watu wa Nabii Adam, watu wa Nabii Nuh, wa mitume iliyopita Nabii Musa, Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Lakini umma huu Mwenyezi Mungu kausifu huu umma bora, ukhrijat linnasi, iliyotolewa kwa watu. Kwa sababu gani umma huu umekuwa bora? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakatazana mabaya. Ndio sisi tukipata nafasi tunasema. Sasa ile kukusikiliza mtu na kukufuata si lazima. Wewe sema tu, akikusikiliza fa huwa, hata kusikiliza hatosahau. Kama akasahau duniani, akifufuliwa atakumbuka, ndo yule Mwarabu aliniambia maneno paradise kwamba kuna kitu kadhaa, leo kitu kile ndio ninakiona mimi. Unataka kurudi duniani? Haiko, hakuna. Hakuna kurudi duniani. Utasema aliniambia kweli. Uko kaburini, sio akhera, kaburini, kwenye kaburi lako, basi utasema aliniambia kweli mimi yule. Basi sisi tunanasihiana wenyewe kwa wenyewe, tumesifiwa kwa sababu ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema, wa tanhauna 'anil munkari, na mnakataza mabaya. Kuta mtu kunywa pombe, sisi Waislamu tunakataza. Kwa nini kunywa pombe bwana? Hii pombe Mtume sasa anatuambia ummul khaba'ith ni pombe, mama wa makosa yote duniani yanafanyika kwa sababu ni pombe. Akishakunywa mtu pombe akalewa, anaweza akaua. Akishakunywa pombe anaweza akaingiliana hata na mama yake au na mtoto wake, akafanya mambo kwa sababu shaingia, akishakunywa pombe hana kitu. Anaweza akafanya akachukua dhulma kitu cha watu kwa sababu ya pombe. Ummul khaba'ith, makosa yote. Anaweza akafanya zinaa, akatembea na mtoto wa watu, afanye kila la ubaya kwa sababu ya ulevi. Ndio ummul khaba'ith, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa maovu ni pombe. Tunakuwa kuna kukataza kunywa pombe, sio kwamba watu wamekatiziwa starehe. Jamani, starehe ni manufaa yao wenyewe binadamu. Wasinywe pombe kwa sababu inaleta madhara. Unapoteza pesa, unaweza kupoteza akili, unaweza ukakosa heshima, ukafanya mambo ya upuzi mbele ya hadhara za watu, ikisha ukatoka kwenye step za kutoka ukasema mimi nimefanya hivi, mimi ndio naua, mimi ndio nampiga fulani. Wewe umeelewa? Kwani mstajabu. Kwa hivyo tukasifiwa sisi, ta'muruna bil ma'rufi tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Tumesifiwa hivyo ndani ya Qur'ani, sisi tuamini na kwamba mnamwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie Endelee kumwamini vipi? Atufishe ndani ya Uislamu. Na wenzetu waliokuwa Waislamu tunawaambia someni, mtandao uko wazi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema la ikraha fi din, hakuna kumtendesha nguvu mtu katika dini, silimu wewe au tutakuwa, hakuna. Mwenyezi Mungu akakataa ndani ya Qur'an, la ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakika uongofu umedhihiri kutokana na upotofu. Kila mtu kishajua huwa kwa uongofu. Ilobaki mtu anafanya jeuri, anafanya kiburi, au anaogopa au ana wasiwasi. Mimi nikisilimu, wazee wangu, familia yangu itanitenga. Yuko familia nzuri kuliko familia ya Kiislamu ambao Waislamu kokote wakikutana wanakuwa ni kitu kimoja. Yuko mtu ambaye mdhamini zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, ambao wewe unaogopa kupiga vita watu wako. Mwenyezi Mungu ndio mlezi wetu, hakuna mwingine aliyekulea isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote ni yeye Mwenyezi Mungu. Iko unaogopa usimu, kwa nini uogope? Usimwogope binadamu. Mwenyezi Mungu ndio ana haki ya kuogopewa. Mwenyezi Mungu ambaye akikutaka na kuchukua sasa hivi. Sasa hivi akikutaka hapo anatuchukua, hakuna anaweza kuzuia. Hakuna anaweza kuzuia. Ile aya inasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Toweni tulivyokuruzukuni, tulivyokupeni kabla hayajamjia mmoja wenu mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani, yule mtu akaja akasema kuna mauti haya yamefika. Asema Mola wewe, nicheleweshe kidogo mimi. Laula akhartani ila ajalin qarib, law utanipa muda kidogo mbele. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nitoe sadaka magesa kwa kutoa. Asema nipe muda kidogo ili alafu nipate kutoa sadaka, wa akun min as-salihin, nipate kuwa katika watu wema. Mwenyezi Mungu anasema nini? Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi kuitoa roho ikifika wakati wake. Ushaambiwa 9:15 babu safari, 9:15 safari. Hata waingie kikundi gani wakubabaishe pale, wazue mambo watu, kifika pale pale utalala chini, anatoka. Wakati umefika. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa yale ambayo mnayofanya. Bora nifikie hapa. Nisema tena, narudia, nawashukuru sana tena sana tena sana kukaa makini bila kuleta vishawishi vya aina yote. Ajabu kubwa sisi Waislamu wengine tungekuwa tunazungumza hivi, ndio kuna mazungumzo ndio kaida yetu tena msikitini. Sisi Waislamu ndio tunazungumza na kwa kweli kweli na kwa siri, hapana cha siri, hakuna siri, na kwa kweli. Angekuwa kuna Waislamu huyu anazungumza simu, huyu anazungumza na mwenzie, lakini nawashukuru sana mmenisikiliza na waombea Mungu. Mungu mwenyewe ndiye hiari yake na kujiombea na mimi. Tulo kwa Uislamu, Mwenyezi Mungu atufishe ndani ya Uislamu, na nyinyi kwa Uislamu Mwenyezi Mungu akupe uongofu uijue haki. Nasema hivyo basi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anamwelea. Alikuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu ampe haki, aimuoneshe ajue kwamba hii. Na yule Muislamu alikuwa Muislamu poa, amekaa haswali, namuuliza aswali. Uislamu ni swala. Mtume zama anatuambia alfarqu bainana wa bainahum aswala, farqu ya tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Biko usali ndio kama mtu hapa si Muislamu, ndio maana yake kwa hadithi ya Mtume sana, ndio mafumo yake. Ikiwa usali inaonyesha wewe katika kundi la watu wa Waislamu. Sasa swali, ukifika wakati usiwache kipindi cha swala, tawadha, soma ujue dini yako, usibaki tu mimi Muislamu, mimi Muislamu. Ukaona labda utakwenda peponi kwa Uislamu, mimi Muislamu. Hapana. Uislamu uko hivi, lazima umjue Mungu wako, lazima umjue mtume wako sallallahu alaihi wasallam, lazima ujue kitabu chako, lazima wajue ndugu zako, lazima mambo chungu mzima, wala hayamshindi binadamu. Sio basi mambo chungu mzima na mambo chungu mzima Uislamu, hata pesa sisi kwa maana sisi tunaweza kuna leo kama kwa haya machache, sema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa afwa minkum, yani nisameheni kama nimekosea mtu, nimetoa kauli sitakupendeza au nimefanya kitu chochote cha kumkera mtu, sawa akiwa katika Uislamu au anakuwa katika sio Uislamu, sio kusudio langu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tumefurahi sana, mawaidha yako mazuri, tunakupa pongezi.
Asante. Watu wamekaa nasubiri mabarusa wataingia. Kahawa hii bado kuna kahawa jamaa nzuri na kashata itakuja, lakini hakika bado.
Msijalie maeneo mbali. Waje shughuli zao waendelee, tutawafikia
Tangushia sasa. Huyu msichana.